Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hii ni Luteni Kanali Nyamo Kasaine. Divisheni ya kwanza jeshi letu la nchi kavu, chini yake Meja Kalpitas Namron, afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha saba, Luteni Kimtai Ngeno. Parade RSM Warrant Officer 1 Paul Kulsafi Lepario. Divisheni ya pili chini yake Captain Edwin Kemboi Chemweina, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, jeshi letu la wanaanga wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi. Divisheni ya nne chini yake Meja Eric Mwangi, jeshi letu la wanamaji wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant Meja Sefania Stima Onyampu, mwekalama jeshi letu la nchi kavu. Nitampisha mwenzangu aweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa gwaride la vikosi vyetu vya usalama vikiongozwa na B Company ya kikosi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu chini yake Major Justus Kaburu Atukon. Kikundi cha kwanza kiko chini yake Luteni Hassan Said wakiwa kwenye magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kiko chini yake Luteni Titus Toroitich. Kikundi cha tatu kiko chini yake Luteni Eddie Omondi. Captain Company Sergeant Major ni Warrant Officer 2 Ali Osman. Wanafuata hivi sasa ni Kahawa Garrison wakiwa kwenye magwanda yao mepesi ya kivita chini yake Meja Shem Isaboke. Kikundi cha kwanza kiko chini yake Luteni Festus Mwia. Kikundi cha pili kiko chini yake Luteni Mark Olo. Kikundi cha tatu na cha mwisho kutufungia vikosi vya majeshi yetu ya ulinzi ama jeshi letu la nchi kavu kiko chini yake Luteni Lydia Chepkulul. Company Sergeant Major ni Warrant Officer 2 Walter Kailong. Mheshimiwa Rais, vinafuata hivi sasa vikundi vya polisi wa taifa chini yake Superintendent Agnes Magiri akisaidiana na Chief Inspector Wycliffe Musyoka. Kikundi cha kwanza kitengo cha wanaume kikiwa kwenye mavazi yao ya rasmi ya sherehe kiko chini yake Inspector Geoffrey Wanjohi. Kikundi cha pili kitengo cha kinadada kiko chini yake Chief Inspector Dorothy Kamundi akisaidiana na Inspector Faith Kariuki. Vinafuata hivi sasa vikundi vya GSU chini yake Chief Inspector Flavian Nzili akisaidiana na Inspector Prosper Meliari. Kikundi cha kwanza wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili cha GSU kinafahamika kama Recce Combat wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya kikazi chini yake Inspector Isaac CTNA. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa kikosi spesheli cha polisi kinachotumia majibwa chini yake Chief Inspector Francis Mtangili akisaidiana na Inspector Daniel Onala. Vinafuata hivi sasa vikundi vya askari wa utawala chini yake Superintendent Gladys Kosgei akisaidiana na Chief Inspector Anthony Lokomani.
Kikundi cha kwanza kitengo cha wanaume wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe kiko chini yake Inspector Zakari Macharia. Kinafuata hivi sasa kikosi maalum cha kupambana na wezi wa mifugo chini yake Inspector Kennedy Ngare. Kinafuata hivi sasa kikosi cha Rapid Deployment Unit chini yake Inspector David Maina. Kutufungia vikosi vyetu vya askari wa utawala ni Border Police Unit chini yake Inspector Peter Sendeu Onsarigo. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa kikosi cha Kenya Coast Guard chini yake Luteni Lawrence Mwenda. Mheshimiwa Rais, vinafuata hivi sasa vikundi vya polisi ama askari wetu wa magereza wakiwa chini yake Superintendent Jeremia Kemboi akisaidiana na Chief Inspector Josephat Mwirigi. Kikundi cha kwanza kitengo cha wanaume wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili kitengo cha kinadada kiko chini yake Chief Inspector Kasiti Anusu akisaidiana na Inspector Cecilia Mungai. Kutufungia vikundi vyetu vya askari wa magereza ni kikosi spesheli cha kupambana na ghasia wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kikazi kikiwa chini yake Inspector Cecilia Mungai. Kinafuata hivi sasa kikosi kinachochunga mbuga zetu za wanyama kikiwa chini yake Warden Officer 2 Didacus Omune akisaidiana na Assistant Warden 2 Michael Karithi. Kinafuata hivi sasa kikosi kinachochunga misitu yetu chini yake Superintendent Philip Ndiema akisaidiana na Chief Inspector George Kimani.
Mheshimiwa Rais, kikosi kinachofuata hivi sasa ni vijana wa huduma kwa taifa, National Youth Service, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Superintendent Philip Kemboi akishirikiana naye Chief Inspector Caroline Karimi. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector James Mwaniki wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Kitengo cha kinadada wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe chini yake Chief Inspector Mary Onino. Kikosi hicho hicho, Mheshimiwa Rais, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kikazi chini yake Inspector Paul Owino. Mheshimiwa Rais, vijana hawa huduma kwa taifa wakizidi kuzingatia maelezo yako na hali kadhalika ruwaza yako ya kuweza kuhakikisha kwamba wanazalisha chakula cha kutosha ili tuweze kujikimu kama taifa, ulivyoshuhudia kule hata hivi majuzi na kambi yao ya Taribo. Kitengo cha kinadada chini yake Inspector Lilian Makena. Kutufungia gwaride la vikundi, mgeni wetu rasmi ni askari wa kaunti ya Embu wakiongozwa naye Inspector Joseph Ndwiga na Sergeant Anthony Gitonga. Tuwape makofi tafadhali askari hawa wa kaunti ya Embu kwa kazi nzuri ambayo wanazidi kufanya. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka hivi sasa uwanjani baada ya kutekeleza wajibu wao siku hii ya leo, sherehe za 60 za Madaraka, uwanja wa Moi, gatuzi nambari 14 hapa Embu.
Chini yake mkurugenzi wa muziki Captain Kelvin Nyaga, jeshi la nchi kavu, Senior Drum Major Warrant Officer 1 David Maina. Basi Mheshimiwa Rais, mtafuata tamasha za ndege zetu za kijeshi tukiletewa na jeshi letu la wanaanga, na kwa mengi zaidi nitampisha Koplo Jabiri Banzi aweze kuendelea.
Asante sana mwenzangu. Mheshimiwa Rais, kutufungulia onyesho letu la ndege ni ndege aina ya Tucano, ndege zinazotumika na marubani wetu kwa mafunzo ya kiwango cha juu, zikipaa kwa utaratibu kabisa. Chini yake overall lead pilot Major Patrick Makali akisaidiana na Major Peter Mairura. Tuwape makofi marubani wetu. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya F5, ndege zilizo na uwezo wa kuruka kwa kasi kabisa, kupambana na ndege za adui angani na vile vile kusaidiana na jeshi letu la nchi kavu kuweza kuangamiza ngome za maadui, kama wanavyosema majeshi yetu ya ulinzi, one force one mission. Mheshimiwa Rais, ndege hizi hivi sasa zinajipanga ili kuweza kurudi mahali hapa ili kuweza kutuletea maonyesho mbalimbali, ndege moja baada ya ingine. Ndege hizi huruka kwa kasi zaidi na mara nyingi hutoa sauti kali ambayo hiyo ni ishara kamili ya mwendo wake na jinsi inavyorusha makombora kwenye ngome za adui wakati wa operesheni mbalimbali. Ndege ya kwanza, Mheshimiwa Rais, inakuja inatuletea mizunguko ya kushoto. Tuwape makofi marubani wetu. Ndege ya pili, Mheshimiwa Rais, aina ya F5 inapaa angani, inatuletea mizunguko ya kushoto. Tuwape makofi marubani wetu. Ndege ya tatu, Mheshimiwa Rais, inapaa juu kabisa na kutuletea mizunguko vile vile ya kushoto, ukiwa ni ujuzi wa marubani wetu wa kivita. Ndege ya nne, Mheshimiwa Rais, inapaa angani kabisa, vile vile inazunguka mizunguko ya kushoto kwa umaridadi kabisa. Ndege ya tano inaruka kwa kasi kabisa, kupaa angani na kuzunguka mizunguko ya kushoto. Tuwape makofi marubani wetu wanaposherehekea siku ya Madaraka hapa gatuzi la Embu. Mheshimiwa Rais, ndege hizi huweza kushambulia ngome za adui na vile vile kuweza kupambana na ndege za adui zikiwa angani. Zinarudi tena ndege tatu aina ya Tucano zikipaa kwa utaratibu kabisa na kuachana kushoto kulia, katikati ikipanda juu kabisa, kulala chali na kurudi sehemu iliyotoka. Tuwape makofi marubani wetu. Asanteni. Mheshimiwa Rais, kutufungia onyesho la ndege siku hii ya leo ni ndege aina ya Puma ambayo imelibeba bango linalosema Happy Madaraka Day. Inapaa kwa utaratibu kabisa. Jambo la kufurahisha, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ndege hii iko chini yake rubani wetu mwanadada ambaye ni Meja Alice Orina. Tumpe makofi. Asanteni. Nitarudisha kwa mwenzangu Sergeant Ben Misango aweze kuendelea.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala haya, Mheshimiwa Rais, bila kuwasahau wahandisi kutoka idara ya jeshi chini yake Brigedia Mrasha pamoja na kanali walioweza kufanikisha ujenzi wa uwanja huu.
Na hali kadhalika niweze kushukuru flagstaff wetu Meja Peter Etiang, Meja Kibia Njuguna, Warrant Officer 2 Isaiah Macharia Ndiritu, Meja Otongo, Meja Ndei na Meja Otieno, bila kuwasahau Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Elijah Spro Koranga, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Fanuel Mahebo, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Dennis Namunyu Oletalengo, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, wote wakiwa ni OGW. Ni washukuru wenzangu Koplo Jabiri Banzi, Koplo Mdoni na Koplo Jefwa. Jina langu ni Sergeant Misango Mbae, nikiwarejesha moja kwa moja hadi kwake Bwana Mike Githone aweze kuendelea.
Shukran za dhati Mheshimiwa Rais. Inafuata sasa tamasha na gwaride la maskauti wa kike na wa kiume pamoja na St. John Ambulance. Mheshimiwa Rais, bendi yetu ya maskauti ni kutoka shule yetu ya Wahundura Scouts Band iliyoko chini ya himaya za mwalimu mkuu Bwana Muchiri Mukunga, na nitaomba sasa Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, bendi chukua nafasi yenu. Ni bendi iliyobuniwa mwaka wa 1965 kwa minajili ya kuwafunza wanafunzi wetu masuala ya muziki. Bendi yetu kutoka shule ya Wahundura katika jimbo letu la Embu. Ni vyema kukumbuka kwamba mlezi mkuu wa maskauti wote nchini Kenya, the patron, si mwingine mbali ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majenzi. Wakiongozwa na bendi yetu ya Wahundura Scouts Band chini ya Mess Master Carol Mwangi, wanaingia uwanjani sasa.